Hapa ni mhadhir naitwa Saleh Mwinyi kutokea Zanzibar University, Faculty ya Business Administration, pia ni Director wa Institute of Continuing Education from Zanzibar University. Tupo hapa katika maonyesho ya vyuo vikuu chini ya uongozi wa TCU. Haya ni maonyesho ya 18. Kama kawaida yetu Zanzibar University tunashiriki hapa kila mwaka, na mwaka huu tumekuja na mambo mengi ya kujulisha umma, kuwajulisha wahitimu na Watanzania kwa ujumla. Tukianzia mambo ya kozi, mwaka huu kuna kozi mpya Zanzibar University imekuja nazo. Ni kozi muhimu sana. Kwanza kabisa Zanzibar University imeleta katika maonyesho haya kozi ya Public Health. Ni kozi ambayo wanafunzi wahitimu wengi wamekuwa wakiulizia kila mwaka. Mwaka huu tumeweza kutimiza ile lengo na wanafunzi wapata fursa ya kujiunga na hii kozi ya Public Health. Lakini pia kuna kozi muhimu sana ya Islamic Banking. Zanzibar University miaka nyuma tumekuwa tunatoa kozi ya Islamic Banking katika level ya digrii ya mwanzo. Sasa kwa kushirikiana na TCU miongozo yao tumeweza kuja na kozi ya Islamic Banking and Finance katika kiwango cha digrii ya pili, yani master's degree. Zanzibar University mwaka huu katika maonyesho haya tumeileta na tunaitangaza kwa wanafunzi na walengwa mbalimbali, wanafanya kazi wa mabenki na hasa benki zile ambazo zina branch au zina kitengo au full fledged Islamic banking, basi wanaweza kuwaleta wafanyakazi wao kuja kusoma master ya Islamic Banking and Finance kwa Zanzibar University. Niseme tu Islamic Banking and Finance ni chuo pekee Zanzibar University kinachotoa hii kozi katika kiwango cha master. Tena ukiangalia hata ndani ya East Africa na hata duniani utakuta vyuo vingi vimeweza kutoa Islamic Banking as a separate au Islamic Finance as a separate, but Zanzibar University imekuja na combine both Islamic Banking na Islamic Finance as one component of the course. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kusoma Islamic Banking katika level ya mwaka mmoja, ya level postgraduate, pia Zanzibar University mwaka huu imekuja na course ya Islamic Banking katika level ya postgraduate, which is also available for one year as a one year program. Kwa hiyo hizi ni kozi mpya ambazo mwaka huu tumezileta hapa na tunawatangazia umma waweze kujiunga na hizi kozi na kufaidika na kozi hizi. Na kinaunga mkono kabisa kwanza hotuba ya Waziri wa Elimu aliyoizungumza jana katika sherehe za ufunguzi wa maonyesho haya ya 18 ya TCU. Zanzibar na hasa Zanzibar University kama Zanzibar University, tayari yale mazungumzo au maelekezo Waziri wa Elimu jana aliyozungumza tumeanza kuwafanyia kazi na tunaendelea nayo. Kwa mfano Zanzibar University tumekuwa na ushirikiano na vyuo kutoka Finland na tumekuwa tukipeleka wafanyakazi wetu kwenda Finland kubadilishana uzoefu na vyuo kutoka Finland, na hata wafanyakazi kutoka Finland wamekuwa wakija Zanzibar University kufundisha wanafunzi, hata kufanya mazungumzo na walimu. Lakini pia ningegusia hile ambalo mlizungumza la mashirikiano kati ya vyuo vikuu vya India, hasa ile tunaita IIT Madras, moja ya leading institute kwa mambo ya IT duniani wanaongoza, ambao wamekuja Zanzibar na wamefungua tayari kile chuo, tunategemea Oktoba hii waanze. Na kwa bahati sisi kama Zanzibar University tulipata fursa kuongea na wale wataalamu, walikuja chuoni kwetu wakafanya mazungumzo na wafanyakazi, walimu na wanafunzi, na tayari baadhi ya walimu ambao wameomba kwenda kusoma pale IT ili kuongeza level yao ya elimu katika mafunzo ya IT. Lakini pia wanafunzi wetu kutoka Zanzibar University wamekuwa tunabadilishana, tuna exchange program kati ya Zanzibar University na Finland kama nilivyotangulia kusema awali. Wanafunzi ambao wamepata fursa ya kwenda kusoma Finland kama exchange program wamekuza uwezo wao wa taaluma. Kile ambacho wamekipata Zanzibar University wameongezea na kile ambacho wamekipata Finland. Wamerudi nyumbani, wanaendelea chuoni na masomo yao, lakini wamekuwa wanafunzi bora zaidi kwa sababu kwanza wamepata exposure. Lakini ukiangalia pia kile ambacho TCU mwaka huu wamekiweka kama kauli mbiu, ujuzi, kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na shindani, basi utakuta Zanzibar University Kwa kuweza kuwa na hii exchange program kati ya Zanzibar University na vyuo vya nje, basi hao wanafunzi wamekuwa more competent, wamekuwa shindani zaidi, wamekuwa na uelewa zaidi wa taaluma yao na wanaweza kucompete anywhere. Tokea mwanzo utakuta wanafunzi wa Zanzibar University wako shindani, lakini hii mashirikiano ya nchi za nje imewafanya kuwa shindani zaidi katika soko la ajira.